Bwana, zile tetesi za usajili tuseme kwamba ndo muda wake hivi sasa na miongoni mwa taarifa nilizonazo ambazo zinahusiana na tetesi za usajili ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans yenye makao yake pale jijini Dar es Salaam kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, na nipo na taarifa zote ambazo zinahusiana na tetesi zinazohusiana na klabu hiyo, lakini ishu kubwa ikiwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar Young Africans. Kama tunavyojua ni kwamba kocha aliyopo hivi sasa ni kwamba alipewa mkataba wa muda mfupi. Kwa hiyo Dar Young Africans wanaendelea kutafuta kocha ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha huyu, lakini taarifa nilizonazo ni kwamba tayari Dar Young Africans tayari wamekwisha kumalizana na aliyekuwa kocha wa ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Nipo na taarifa nzima ambazo zinahusiana na kocha huyo, na huyo si mwingine ni kocha ambaye anafahamika kama Chivalier ambaye ni miongoni mwa kocha ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia vile vile bila kusahau michuano ya CAF Confederation Cup. Nipo na CV nzima zinazohusiana na kocha huyu na nitaenda kukuelekeza kama ifuatavyo. Bwana, kwanza tuanzie na taaluma ya kocha huyu. Ni kocha ambaye mwenye leseni A ya UEFA, lakini pia ni mbunifu wa kutumia mfumo wa 4231, lakini pia ni mtaalamu wa kutumia mbinu mbadala. Kwa hiyo ni kocha mwenye nidhamu kali sana, lakini pia Chivalier ni kocha mwenye mashambulizi ya kiufundi na kocha mwenye uwezo mkubwa wa kuinua na kukuza na kupandisha viwango vya wachezaji. Kama tunavyojua kule alipo ASEC Mimosas ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatumia sana vijana wadogo kuweza kupata mafanikio, lakini ni kwamba mara baada ya Zamalek kuingilia dili la Rulani Mokwena ambapo naye alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar Young Africans, lakini klabu ya Yanga tayari imekimbilia kule kunako klabu ya ASEC Mimosas kumshawishi kocha huyo na kuna uwezekano mkubwa kocha huyo kutua Jangwani kwani mpaka hivi sasa taarifa nilizonazo ni kwamba tayari kila kitu kipo sawa na kocha huyo atasaini mkataba wa miaka 3 na ataitumikia Dar Young Africans mpaka 2028. Lakini pia kocha huyu pia ni miongoni mwa makocha ambao amewafundisha wachezaji ambao pia hivi sasa wapo kunako klabu ya Dar Young Africans. Hapa tunamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, lakini pia Atola Kwasi, Stephane Aziz Ki ambaye tayari amekwisha kuondoka akajiunga na klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameweza kumfundisha mbali na Pacome na Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni baadhi ya hao wachezaji ambao nimeweza kukutajia, lakini amefundisha wachezaji wengi kweli kweli. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wako pale kunako klabu hiyo ni pamoja na Ekua Angel Celestine ambaye pia naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar Young Africans. Hao ni wachezaji tu ambao kocha huyo alifanikiwa kuwafundisha akiwa kama kocha mkuu, na Dar Young Africans tayari wamekwisha kufikia pazuri kuona ni namna gani basi wanapata saini ya kocha huyu ambaye ni miongoni mwa makocha ambao wana uzoefu mkubwa kunako michuano ya CAF. Kama tunavyojua ni kwamba Dar Young Africans msimu huu wa kupata mafanikio kunako michuano hiyo ya CAF Champions League walitolewa kunako hatua ya makundi. Kwa hiyo ameona watafute kocha ambaye ana CV za kutosha na ana uzoefu wa kutosha kuhusiana na mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Bwana, hizo zilikuwa ni taarifa ambazo zinahusiana na kocha huyo wa ASEC Mimosas ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar Young Africans. Lakini kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia vile vile kucomment hapo. Je, unafikiri kocha huyu ataifikisha Young Africans kunako nchi ya ahadi? Pia unaweza kudondosha comment yako hapo na mimi nitaiona kwa uzuri zaidi. Kama tunavyojua, Tanzania imekuwa ni nchi ambayo makocha wengi wanaokuja hapa hata kama kocha hana CV, lakini baada ya kuondoka hapa Tanzania wanakuwa ni makocha ambao tayari wanakuwa na CV za kutosha na unaona wanajiunga na vilabu vikubwa barani Afrika. Tunakumbuka mtu kama Sven Vandenbroeck ambaye alijiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, hakuwahi kuwa kocha mkuu, lakini mara baada ya kuondoka kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba alienda kuwa kocha wa Wydad Casablanca. Lakini pia kuna makocha wengi tu ambao kama wakina Sead Ramovic ambao walikuwa kunako klabu ya Young Africans, lakini hivi sasa wapo kule nchini Algeria. Kwa hiyo pia Tanzania ni miongoni mwa nchi ama maeneo ambayo bana yanampa mchezaji ama kocha kutambulika zaidi kimataifa. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini cha msingi.